Geoffrey Ondiro, mimi ndio MCA wa Marenyo Shianda, na leo niko na furaha kubwa kwa sababu Butere tumekuja kufanya public participation ya kutafuta maneno ya municipality katika Butere yetu hii, na lile ambalo linafurahisha sana ni kwamba ward zote za Butere tukianzia na Marenyo Shianda, Marama South, Marama Central, Marama North na Marama West zote zimewekwa katika hiyo map ya kwamba zitakuwa katika municipality. Kwa hivyo kwetu ni furaha kubwa na tunataka tupeane pongezi sana kwa gavana wetu Fernandes Barasa kwa sababu jambo hili tulipoanza katika regime ile ingine, lakini amekuja amelichukulia kwa maanani sana na amesema ni lazima tuikamilishe vizuri. Na municipality inakuja na manufaa mengi sana na itasaidia sana watu wetu kwa sababu kwanza municipality katika bajeti huwa inatengewa pesa zake kwa kibajeti za maendeleo. Kwa hivyo wananchi wetu watafaidika sana kwa upande wa maendeleo kwa sababu barabara zetu zitawekwa katika bajeti, na vile watu wamependekeza kwa wingi wanahitaji kwamba barabara ambazo zinapatikana katika municipality ziwekwe lami, na hivyo ndivyo wameagree, kwa sababu shida ambayo watu wetu wamekuwa nayo nyingi ya mabarabara, matope kila wakati. Tukipata municipality na ile budget ambayo tutakuwa nayo, tuko na uhakika kwamba municipality itakuwa na lami za kutosha. Pili, unavyojua pia Butere kawaida vile ilivyo town kwa sasa, hatuna sewerage line mzuri, vitu vingi haviko. Na hata nataka nipongeze pia Gavana Fernandes Barasa kwa sababu tena hospitali ambayo ilianzishwa na Oparanya wakati akiwa gavana level 4 ndio hii karibu inakamilika, kumaanisha tayari tuko tayari kukuwa na municipality ambayo itaitwa Butere Municipality. Na pia unavyojua pia municipality kija inakuja na bodi ambayo itasimamia miradi zote ambazo zitakuwa zinaendelea katika bodi hiyo, katika hiyo municipality. Kwa hivyo pia ajira kwa watu wetu watafaidika zaidi kwa sababu municipality itakuja na ukubwa wa ajira, bodi itakuwepo ambayo itakuwa inasimamia miradi na maendeleo. Kwa hivyo na wananchi wa Butere wamesema kwamba ni lazima chairman wa bodi ambayo itakuwa municipality ya Butere atoke hapa Butere kwetu hapa, kumaanisha kwamba tayari ajira tunayo na watu wetu watafaidika. Kwa hivyo tumeikaribisha sisi kama viongozi wa Butere na tunataka tuihimize na warai wenzangu MCAs wa Kakamega County Assembly 90 of us, wakati mswada huu utakapofika katika assembly tuupitishe ili watu wa Butere wajisikie kama watu wengine wa kaunti ya Kakamega.
Kwa majina naitwa Mheshimiwa Evelyn Were Shtandi, nominated MCA hapa Butere. Tumeshukuru sana siku ya leo sababu municipality itatusaidia sana kwa watu wetu. Tutapata mabarabara, tutapata umeme na maji, vitu ambazo zilikuwa ni haba kwetu. So sisi tunashukuru sana na tuko tayari, ni kitu tulingojea kwa muda mrefu sana, lakini vile imetufikia, tunashukuru county government ya Kakamega kama Mheshimiwa Fernandes Barasa. Hii ni njia moja ya kuonyesha kwamba kaunti inakuwa. Wakati kaunti inakuwa, lazima pia kuwe na mabadiliko kama hayo, na tumefurahi sana na tungependa iende kwa kasi. Mungu akipenda, chini ya miezi 3 tukiwa inaweza kuwa iko tayari, tutashukuru ili watu wetu waweze kufaidika.
Naitwa Mheshimiwa Charles Edwin Landwa, mwakilishi wa wodi ya Marama Kaskazini iliyo katika gatuzi ndogo la Butere, na tuko hapa kwa lengo moja tu, kutekeleza mahitaji ya sheria ya kusemezana na wananchi wakubali sheria yenye tunatengeneza ya kubuni municipality ya Butere. Mi mwenyewe niko kwa kamati ya mipango ya municipality. Tuko na nia ya kutengeneza municipality tatu zaidi baada ya Kakamega na Mumias. Tunatengeneza Matunda Municipality, Malava Municipality na Butere Municipality. Kwa hivyo sina mengi ya kusema, manake mambo mingi ya municipality inakuja nayo wananchi watayaona tukishaanza kutekeleza, tukishakubali mswada huo na ishatengenezwa kama municipality. Kwa hivyo sina mambo mengi, mi nawarai tukija na hili jambo mkaribishe na mambo yote yenye itakuja nayo.
Kabisa nataka kushukuru wananchi wa Butere. Leo kuja kwetu hapa hivi ilikuwa kuchukua maoni ya wananchi wa Butere kama wanakaribisha manispaa ama hapana, lakini wote wamekubali kwa jumla wanakaribisha manispaa hapa na hapa Butere, jambo la busara sana. Jambo la pili, wakati tunaileta hii manispaa hapa hivi inakuwa conferred, inaenda kusaidia, inaenda kutimiza 6 point agenda ambayo Mheshimiwa Governor alikuwa anaahidi wananchi akitafuta kura. Jambo la kwanza, kutakuwa na ajira kwa wananchi wote wapo hapa Butere, itakuwa mingi, itaenda kupanuliwa. Namba 2, maji itapatikana kwa wingi. Alafu kiongeza kwa ufupi, iko ile most county services inaenda kupatikana hapa, watu watakuwa wanatoka hapo wakienda Kakamega. Asanteni.
Nataka tuseme asante sana kwa wananchi wa Butere kwa jumla. Sisi kama viongozi, hili jambo la municipality tumekuwa tukilifuatilia kwa muda mrefu. Ni jambo ambalo lilianza katika ule utawala uliopita, ambapo wananchi walikubali kwamba tutakuwa na manispaa. Kwa hivyo kazi imekuwa ikifanyika, tumekuwa na wale wataalamu ambao wanashughulika, wamefanya kazi yao kufika leo. Tumerudishia wananchi wa Butere wenyewe waamue kama kweli wamekubali hayo mapendekezo ama wamekataa, na vile mmesikia wananchi wamekubali. Kazi ambayo imebaki ni katika bunge la Kakamega ambalo sasa waheshimiwa wanapewa hilo jukumu kukubali. Pia sheria inahitaji lazima waheshimiwa katika bunge la Kakamega wapitishe mswada kwamba wamekubali vile wananchi wametaka, na hilo nataka kuhakikishia kwamba bunge tumezungumza, tutaweza kusaidia wananchi wa Butere, Malava na Matunda kuweza kuwa na hizi manispaa, na kazi ambayo inafanyika katika manispaa, mnajua kuna faida zaidi, na hiyo faida ndio nataka wananchi wetu wa Butere wapate. Kwa hivyo nashukuru kila mtu ambaye ameshiriki, wale ambao wamefuatilia hii shughuli yote, tuseme asanteni sana, na tunatarajia hii manispaa governor tuletee chata chini ya miezi 2, na ambayo tunakuwa sure sisi kama bunge tutakuwa tushapitisha. Asanteni sana, na acha tungojee matokeo ambayo yatapatikana kwa uzuri wa kuwa na manispaa. Asante.
Asante sana. Katika hii hafla watu wa Butere wameitikia kwa mwito mmoja wapate manispaa, na ni ukweli kwamba manispaa ikija iko na uzuri wake. Cha kwanza tunajua barabara zitafunguka kila mahali, na watu wa Butere tumeitikia kwa mwito wote, manake hizi clans zote tunakuja pamoja na tutaitikia barabara zifunguliwe kwenye zinatakikana. Nadhania hakutakuwa na vizuishi zozote. Na katika hii hali pia kuja kwa manispaa ni faida kwa watu wengi, maka utupata kama barabara hii ya kutoka Lower Market mpaka Mahondo kwa muda mrefu imeharibika sana, lakini kwa kuitikia huu mwito Butere ipate manispaa, hiyo barabara itafunguka. Maneno mengi tumesema KMTC. Sasa hii ni wadhifa mzuri mwafaka kabisa, ili tusukume, tuweke msukumo tupate KMTC katika Butere ili iwe faida kwa watu wetu.
Okay, sawa. Asante. Kwanza kabisa nataka kushukuru His Excellency Governor Fernandes Barasa kwa kuteua kamati ambayo ilitusaidia kutengeneza reports. Imetutengenezea reports tatu za Kakamega ya Butere Municipality, Malava Municipality na Matunda Municipality. Hizi reports ziko tayari na tumemaliza public participation. Sasa kwa hivi sasa kitu yenye tunatengeneza tunataka kupeleka katika assembly. Tukishapeleka katika assembly tuta anza fresh, anza fresh. Niendelee. Okay, sawa. Sasa tuko na ripoti tatu ambazo tunapeleka katika assembly hiyo in the next 2 weeks. Alafu tukishamaliza assembly, Governor Fernandes Barasa atakuja kuconfer the three municipalities, na hizo zitakuwa Kakamega. Tutakuwa sasa na municipalities tano: Kakamega, Mumias, Butere, Matunda na Malava. Asanteni.
Anza kwa jina.
Kwa majina naitwa Peter Makomero Msuda kutoka hapa Butere. Ninafurahia sana hiyo jambo yenye imetokea ya kuendeleza Butere yetu. Ninaomba tu wanapopanga wapange haraka ili Butere tupate maendeleo, ili vijana pia wapate kazi, wapate vile wanaweza fanya kazi. Wanapofanya hivyo tutashukuru sana kwa sababu Butere wetu tuko chini. Ukienda nje ya nje wanasema Butere, jina ya Butere inajulikana sana, lakini ukikuja Butere kwenyewe.